Hello.
Halo, vipi?
Poa poa.
Ah, safi sana. Hii ni Radio 47, hapa ndipo eh?
Yes.
Unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Yes.
Nikifikiria kwamba tunaongea na Shaban mtu wangu kutoka Nairobi.
Kabisa kabisa.
Na umetuma penzi mita mapema kabisa, ukasema tukusaidie uweze kujua kama demu wako anakupenda ama namna gani, manake siku hizi amechange sana.
Kabisa.
Umesema demu wako anaitwa Rahma, mtoto wa Isiolo yule eh?
Kabisa. Eh, Waisiolo.
Ah, mtoto wa Isiolo. Isiolo kule kuna wanaitwa nani wale wa Borana?
Wanaitwa Borana.
Ni Mborana huyu?
Borana, eh, Borana.
Ni Mborana.
Borana kabisa.
Kutoka upande gani hapo Isiolo? Mborana wapi huyu?
Eh, kule sijaenda lakini aliniambia tu kutoka Isiolo.
Burji.
Mborana. Lakini sasa juzi akaniambia amekuja Nairobi, ako Ngara, sasa hajaniambia sasa hivi kabisa yuko wapi.
Ah.
Kwani Shabani huyu mtoto Rahma mjaonana face to face?
Tunaonana mara kwa mara, lakini tukikutana pale Ngara. Mimi ni dereva, tukutana pale akipita hivi.
Wewe ni dereva wa nini? Wa truck, dereva wa matatu, dereva wa
Anapiga local delivery na hiyo. Niko kwa kampuni ya unga hapa.
kampuni ya unga?
Yeah.
Kwa hivyo pale kukaa katika shughuli shughuli ukamwona Rahma akipita.
Kabisa.
Alafu
Alafu nikamuita pale akaja, mwanzo alijino tulikuwa watu wengi akapita, mimi nikapita mbele, watu wangu wenzangu akanisukuma akaniambia mpate, nikampata.
ulipomfuata?
Mpata mbele ndiye akasimama.
Ehe.
Alafu ndio nikamwambia nisaidie namba yake akanipa.
Alafu after number mshakutana labda kando na kazi mshakutana faraghani maybe wewe na yeye peke yake.
Siku ya kwanza alikuja tukakutana hapo Ngara na tukakutana, akakuja bezi nilikuwa nakaa, tukakutana kwa keja keja tu mahali yake
Kwa hivyo ulichukua lodging.
kabisa.
Mtoto ukamwingiza ndani pale.
Lakini aliteta mwanzo, lakini ikabidi ikakuwa tu hivyo
Kubla haza klama.
moja tu, manake tusumbuana, haikuwa rahisi vile
Oh, lakini hatimaye ilifanyika.
ilifanyika
Apparatus.
Hai.
kabisa, manake alikataa, nami nikasema mara ya mwanzo siwezi fanya hivyo bila pareta.
Sasa nikuulize ndugu yangu kakangu Shabani, huwa niko na swali ili manake najua kama watoto wetu hawa Borana huwa watu anjistiri vizuri, sio?
Yes kabisa,
Huwa unabahatisha tu ama manake mtu kama sisi hapa Wakristo unajua mtoto wako utamwona tu kabisa. Vitu unavyopenda vikikuvutia utaviona.
yes,
Sasa unajua mtu akijistiri sana unaona uso tu.
ni kweli kabisa. Lakini sasa najua alikuwa anajistiri, lakini sometimes alikuwa anavalia ile buibui yenye iko open, sasa anavalia ndani ile longi.
Ah.
Ile parawa.
Ah, ile iko open open ile eh? Akitembea unaweza kuona ona.
Ukaguzi unatokea.
Kabisa.
Ah, so pale ukavutiwa, sio?
Kabisa.
Kwa hivyo
Alafu mtoto black beauty hivi chocolate chocolate, yani mtoto amesimama.
Sio Borana bana, sio Mborana.
Mborana bwana, mtoto msafi.
Borana kama Mborana unajua tena
Mtoto miaka mingapi huyu?
Yuko kati ya 22 hapo 23.
22 23 na wewe?
Niko sasa 29.
Majina kina Shabani hawachelewi 22 23 tayari ashachukua, watakunambia Shabani wewe hauna family.
Najua
Yaruhusiwa mke wa pili.
ipo hata yeye anajua, manake tuliongea, tuliketi chini tukaongea moja kwa moja, nikamwambia ipo, nikamwambia lakini nigeongeza kulingana kidini, nikamwambia nigeongeza, akasema ni sawa.
Kwa hivyo family yako iko wapi? First family iko wapi?
Familia tulikuwa naye hapa Nairobi, lakini wakati kazi ilikuwa ikasimamisha kidogo, nikabidi nikasafirika nyumbani, ndio nikarejea tena
Nyumbani wapi hapo Shabani?
na kwa mume.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kumchukua mtoto kama jiko la pili.
Mumias.
Kila kitu nilimueleza akakubali.
Na wa kwanza ulikuwa ushamweleza?
Bas.
Yeah, wa kwanza asielewa tu, wa kwanza huwezi mueleza hivi hivi, lazima mambo chini ya maji kwanza ndio baadaye umwambie
Kwa hivyo ulikuwa unataka likuwe jiko lako la Nairobi ile, lakini chini ya maji, alafu uje useme baadaye baadaye.
kabisa.
Bas.
Sasa kando na ile siku ya kwanza kukutana naye pale vile, mshakutana tena?
Shakutana mara mingi, lakini alikuja akaenda Isiolo tangu aende, I think it was last year tujakutana.
So tangu aende Isiolo last year haujamuona?
Sasa bado lakini nilifaaje, kwa tatizo kwanza ya nauli ikanisumbua sumbua kidogo, ngaje nikaanza nikafuata nikamtumia.
Ah. Akakuja.
Aliniambia amekuja, but tangu aje alikuja last week hatujaonana.
Alipiga fea.
Ah, oh, so alishakuja last week lakini bado hajakuona eh?
Oh.
Nimemuuliza mbona umekuja na umetulia, hata bado hajanijibu.
Oh.
Manake sitaki kuamini kama alikula fea, manake si tabia za ndugu zetu wa Kiborana.
Ndio nilikuwa nataka nijue sasa yeye ako na plan ipi, ama maybe kama ako na mwingine anijue.
Alafu nikuulize Shabani.
Na kwa simu mnaongea?
Watu tunaongea but si mara kwa mara, maana yake unapata mimi niko busy, lakini sometimes yeye pia unipigia.
Oh.
Yes.
Hivi huyu mtoto wa kike Rahma, wewe ndo mtu wake wa kwanza ama alikuwa na mtu pale awali?
Aliniambia alikuwa naye, alikuwa mna Mkristo lakini wakaachana. Hiyo ndio alinieleza.
Oh, wakawachana eh?
Alikuwa na Gurale.
Haizuru maji ya kunde kulikuwa malimao. Wacha tumtafute eh?
Aha.
Saizi si umsema yuko Nairobi?
Yeye aliniambia yuko Nairobi, lakini kwa nataka nijue sasa ako na mpango upi.
Wacha tumtafute.
Haya, haina shida. Wewe zuia tu hapo.
Alafu yeye amesomea Beauty and College, hiyo ndio amesomea.
Wacha tumtafute.
Acha tumtafute. Shikilia simu yako hapo.
Ndugu yangu Gurale ningelitaka kumuona tuambie ujanja zaidi.
Bana we.
Atupatie do hizi notes.
Sisi unajua tulikuwa Meru juzi juzi tukaonaona waborana ubarana pale Meru.
Atumie notes. Wako. Meru wako. Unajua Texas na Meru ni hapo na hapo.
Bwana we.
Ndugu yetu angalau tupo tunge exchange notes kidogo.
Atamvutia kando.
Wanaitwa Gurale. Wale ngumu.
Halo.
Hello.
Rahma. Salamu alaikum mamangu.
Walaikum salam.
Mimi naitwa Chairman Alex Mwakideu, niko na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Salamu alaikum Rahma.
Walaikum salam.
Ujambo dada yetu?
Sijambo.
Ma, kwani unlala ma sahi?
Hapana.
Untulize, uko kazini ama uko wapi dada yetu?
Niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba. Nyumba wapi? Kenya kubwa, uko upande gani?
Nairobi.
Uko Nairobi eh?
Mhm.
Isli?
Hapana.
Wapi ma?
Ruiru.
Ruiru eh?
Mm.
Basi tukupigia kutoka Radio 47 hapa ndipo Rahma.
Mhm.
Basi mamangu, mimi pia niko Nairobi. Moyo wangu watamani kukuona mama.
Mkutane Mlanjera angalau.
Okay.
Yawezekana mama?
Oh, okay.
Itakuwa sawa?
Eh.
Inawezekana. Kutana na mtoto Rahma jamani.
Basi mimi Rahma jamani, moyo wangu umetamani.
Kutana na Rahma.
Maanake ninasikia, mimi nilikuwa naulizia hapa hewani eh?
Mhm.
Nikawa nauliza kuna mtu yoyote ambaye yajua mtoto wa Kiborana, mtoto ambaye anajielewa, antumie nambari ya simu.
Mhm.
Basi nikatumiwa nambari kutoka Isiolo, nikaambiwa mpigie simu huyu mtoto wa kike aitwa Rahma, sasa hivi yuko Nairobi.
Maombi yako naona yanatimia ndugu.
Oh my God.
Maombi yako yanatimia.
Mama hivi watoka Isiolo?
Eh.
Ah, Mwenyezi Mungu jamani, namshukuru sana.
Texas.
Mashallah. Nikuulize mamangu, umeolewa?
Mhm. Bado.
Bado hujaolewa eh?
Mtoto mbichi. Ah, mashallah.
Nikuulize swali lingine mama, una mtu?
Mhm.
Eh?
Umetumwa.
Alikuwa eh? Saizi hayuko tena eh?
Umetumwa na nani?
Ah, mimi sijatumwa mam. Tulikuwa tunaulizana na Mwashumbe hapa. Eh?
Mhm.
Tunaulizana, je, kuna mtu ashawahi kuwa na mahusiano na Mborana?
Mm.
Tukawa tunasema basi kama yupo mtu mwenye nambari tu. Tukatumiwa simu kutoka kule Isiolo, tukaambiwa basi mpigieni Rahma, tena ankuja Nairobi, yupo Nairobi, lakini hawakutuambia uko wapi Nairobi.
Oh,
Sasa nikasema basi wacha tukupigie simu tukutane mamangu.
tukutane.
Unaweza kumtimizia dream yake ma?
Sijamwona, simjui.
Kwa hivyo ataka umuone. Wewe bana changamka bwana.
Mamangu mimi handsome, mimi mwenyewe handsome mamangu.
Sitaendelea kukutetea, jitetee.
Ukiniona utafurahia mpenzi wangu. Na
Wewe panga deti bwana, acha maswali mengi bwana.
Kesho uko sawa mama?
Panga deti.
Yeah.
Kesho uko sawa eh?
Yep.
Saa ngapi mpenzi wangu?
Anytime you go free.
Basi nitakupigia majioni nikitoka kazini eh?
Anytime. Ama fanya hivi, ama fanya hivi. Wacha nikupatie deal fresh.
Niambie. Nipe.
Kesho ukikutana na Harama, panga safari ya Voi.
Naam.
Uh-huh.
Tupige road trip basi. Akubebe, tupige Voi Friday, Saturday turege Sunday mama. Hiyo iko sawa?
I don't think so.
Ah, hautaki hiyo mam?
Si mpaka niwaone sasa nitaenda road trip na watu.
Nenda umuone, nenda umuone mpange.
Haina shida. Kwa hivyo nikikuona, tukionana, tukikubaliana tutaenda, sio?
Yeah, man.
Hivyo.
Manake mimi nikikuja tukishaonana mamangu eh?
Mhm.
Mimi hata sitataka urudi Isiolo hivi karibuni. Nitataka nikuweke vizuri mpenzi wangu. Ukae vizuri Nairobi hii.
Mhm.
Nikulinde mam.
Mm.
Siku tunakwenda Isiolo basi tunakwenda kutana na wazazi.
Okay.
Tunakwenda kukutana na wazazi. Maanake mimi mwanamume wa Kiafrika, sio?
Yeah.
Lazima mambo tu yafanye vizuri.
Exactly. Rama, ile ukweli wa Mwenyezi Mungu, do you have a boyfriend?
Mhm. Yes.
You have a boyfriend.
Yeah.
Ai,
Yuko upande gani mama?
Mbona mnaulizia for goodness?
Kuulizia tu, kuulizia tu. Yani unajua tena siku hizi mambo yanakuwa tu clear, haina haja kuficha. Niko na boyfriend but we can have fun. So unaelewa tena?
Yeah, lakini sasa bali yako it doesn't matter so long as yako, si ndio?
Lakini uko naye Nairobi hii mam?
Okay, uko naye.
Eh.
Basi mambo yetu tufanye chini ya maji kidogo jamani, nisije nikapigwa mapanga mimi.
Chini ya maji.
Ndio mmetumwa mniulize.
Ah, no, hatujatumwa na mtu.
Hamna. Hamna.
Mmetumwa.
Hamna aliyenituma mimi.
Yeah, iko juu sasa, mbona ikuwe topic?
Na lakini sasa unajua unitia wasiwasi mama. Nilikuwa najua kwamba niko vizuri, tutakutana vizuri, itakuwa mimi na wewe, lakini sasa kama kuna mtu mwingine?
Hapana.
Ha?
Hapana, umetumwa.
Sijatumwa na mtu mimi. Wadhani natumwa na nani? Boyfriend wako?
Hapana.
Na nani sasa amenituma jamani? Na mimi hata hatujuani mpenzi wangu.
It's okay.
Sasa nambari yako hii utanitumia picha za WhatsApp kidogo eh? Mimi pia nikutumie zangu mama eh? Kabla ya kesho, si ndio?
Siko WhatsApp, siko online.
Au uko online mam? Nitakununulia simu kesho.
Tunaanza kuongea leo, ushaanza kunichocha.
Sikuchochi. Kesho uko na simu mpya mamangu. Ah.
Huyu boyfriend hata
Wow.
Hebu nikuulize, yuajua kwamba simu yako hauna?
huyu boyfriend unafaa uachane naye. Huyu boyfriend anafaa umwache kabisa. Anaitwa nani huyu boyfriend ambaye mpaka sasa bado hajakununulia simu Rama? What is the name of this guy?
Hapana.
Who is this guy?
Iliharibika juzi.
What is the name of this guy ambaye mpaka sasa hajakununulia simu?
Jina yake doesn't matter.
Is who is John?
No.
Is Joseph?
No.
Omar?
No.
Nani huyu ambaye mpaka sasa hajanunulia mtoto wa simu, mtoto wa kike mrembo kama wa Kiborana simu?
Mohammad.
Who is this guy?
Tuache kuongelea story na hiyo.
Boyfriend. Kwani you're not proud of your boyfriend?
Mhm.
Mbona hutaki kuongelea kuhusiana na boyfriend yako? Kwani unamchukia?
Zi, mi ulikuwa umenipiga tuongelele nini?
Unamchukia.
Unajua hatuwezi enda tuki.
Okay. Yaani unataka kuniambia hata Saita Rahman tu kusema tu jina la boyfriend yako pia ni shida vile unavyomchukia jamani.
Ah.
Hapana, but sasa mbona ikuwe kama
Are you proud? No, are you proud of your guy?
yes.
Anaitwa nani? If you're proud of your guy.
Sisemi jina juu mbona niseme?
Ah, umpendi, umpendi.
Ah, basi ndugu yetu Muislamu ama ni Gurale?
Oh my God.
Of Nazareth.
Yeye ndo alikutumia fare ukakuja Nairobi?
Wow.
I'm just asking.
Nimejua nani ndo amewatuma.
Ah, nani ametutuma? Mbona umesema unjua? Unjua vipi kwani? Mambo ya fare tu.
Kwa sababu mnakaa mnaniinterrogate sana.
Ah.
Sasa kwanza najua ananisikia.
Hebu mtaje basi kama nakusikia. Anaitwa nani?
Mwite jina.
Si anajijua.
Nani?
Anaitwa nani kama nakusikia? Ama uko na wengi?
No.
Because umeficha sana game yako Rahma jamani, nakaa kama ambaye kuna wawili watatu pale.
Hapana.
Ni yeye peke yake.
Nani? It's okay, wewe utakutana na my brother kesho na mengi mtazungumza eh?
Mhm.
Sawa eh?
Maki atasema Rama.
Nitakupigia simu kesho basi mama eh?
Okay.
Sawa.
Okay.
Good day.
Okay.
Nitakutafuta tuongee mama.
Okay.
Good day and take care eh?
Good day.
Pia nani.
Asante.
Na hawa watu wa Nairobi wasikubangaize bangaize sana mama eh?
Okay.
Eh, mimi niko hapa na kesho nkija naja na simu, sawa? I love you.
Mhm. Thank you.
Ah, sema I love you too nawe.
Asante.
Aya, asante mama.
Janja mjini. Shabani.
Shabani. Hatari.
Hatari, hatari ndugu yangu. Hapo mjanja mjini.
Hatari. Hatari bro.
Hapa kama nkujinjoy sawa.
Hatari hiyo.
Hatari. Kama nkujinjoy sawa, lakini bibi
Hatari.
Huyo mjanja huyo.
Mjanja wa mjini.
Mjanja mjini huyu.
Unaona amekataa kusema ni nani?
Wajua kwa nini amekataa? Manake hauko peke yako ambaye amemtumania aje Nairobi.
Nimesikia, nimekuwa
Sio wewe kabisa, manake tuliposema tu mambo ya fare akasema ah, nishamjua aliyowatuma.
Nishamjua ndo akaruka kwako sasa. Kwa hivyo boyfriend ni mwingine bro eh?
naona hiyo, naona. Nishaona hiyo.
Sasa ukitaka kuendelea endelea ndugu yangu, lakini jua kama mbibi
Hamna bibi.
sioni bibi hapa. Patia ruhusa kesho ni mtume ndugu yangu achangamke uone.
Hapana. Usiende alafu uende kabisa, usiende huko. Karibu wewe.
Shabani.
Shabani.
Mambo ni mangapi kaka?
Basi fanya aje? Mambo ni matatu.
La kwanza,
Ya kwanza, la pili,
Sendi. Nachezwa.
la tatu.
la tatu.
Safi.
Asante.
Asante.
Ndo penzi mita.